Tujue hasa tunahitaji kivuko chenye uwezo upi, sio kwa leo, lakini inawezekana hata kwa miaka 10 inayokuja. Maana tunaweza kuweka kadogo alafu mabasi tunafikiri ni matatu, lakini kadri tutakapojenga kivuko kikubwa inawezekana watu wengi wakahamia. Kwa hiyo tuwe na kivuko ambacho kitakuwa ni kinaweza katosheleza muda mrefu, lakini pia basi tuwe na hata na vivuko viwili kwamba inapotokea kivuko kingine kinakwama, tusisimamishe kabisa shughuli. Ambazo wamezieleza za kijamii, nadhani hizi hatuhitaji tuzitolee matamko. Hebu tu mmewasikia wananchi, kama wananchi wote wamesema. Sasa hili hatuhitaji kulitolea matamko, yaani tufikirie kwamba kuna kitu tunatakiwa tukifanya. Nadhani mwekee hizo huduma na mjaribu kuona. Unajua niwahi kwenda Mtwara pia, unaweza ukakuta tu mkaweka shelter ambazo at least ni pana kidogo kwa ajili ya kuwafanya hawa watu. Amevaa suti yake anafika anataka kwenda wilayani Sengerema, sasa anakuwa tayari ameshaloa sasa sijui. Kwa hiyo safari inakuwa imekufa hiyo.